Nilikudokeza mapema kuhusiana na kukatika kwa mawasiliano ya barabara ya kuelekea Mtwara na Lindi ambayo imekatika kabisa katika eneo lile, na waziri wa ujenzi siku ya jana ilimlazimu kukimbilia katika eneo lile akiwa na wataalamu wake wote ili waweze kuangalia namna gani mawasiliano yanarejeshwa pale, kwa sababu hauwezi kutoka Lindi kuja Dar es Salaam au kupita Lindi, kutoka Lindi uingie Pwani au kutoka Mtwara uingie Lindi uje Pwani uingie Dar es Salaam, kwa sababu pale barabara imekatika kabisa, hakuna namna yoyote ambayo unaweza ukavuka upande huu.
Ni vyema tukafahamu hali halisi ya kinachoendelea kule Lindi, Mtwara na Ruvuma, kwa sababu kiukweli ni mikoa muhimu na ni janga kubwa kwa kiasi chake.
Ndio.
Kwa hiyo ni vyema kila wakati tupate taarifa kinachoendelea kwa ujumla wake, na bora tuongee na Mheshimiwa Waziri moja kwa moja, sababu yeye mwenyewe yuko eneo la tukio na namba yuko kwenye line hapa. Habari asubuhi Mheshimiwa Bashungwa.
Nzuri nzuri, Gerald Musa na wengine wote mlioko hapo, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee mheshimiwa. Kwanza pole kwa majukumu makubwa na kashikashi ambazo zinaendelea kutokea, lakini vile vile kidogo kwamba nikupongeze bwana, jana ilikuwa siku yako ya kuzaliwa. Najua unatumiza majukumu lakini hilo nalo la msingi vile vile.
Asante sana, namshukuru Mwenyezi Mungu na siku ya jana pamoja na kuwa birthday, lakini nilazimika kuja huku Lindi ili kuungana na Wanalindi pamoja na wananchi wa mikoa ya Kusini kujaribu kurudisha miundombinu ya barabara ambayo imeharibika sana, na sasa kipande cha Nangurukuru na Somanga, hapo ndipo mawasiliano yamekatika katika maeneo matano na kwa kiasi kikubwa sana.
Sasa pengine utujengee picha kamili kile ambacho kimetokea na utuambie tujipange vipi, kwa maana ya kwamba tutarajie nini katika muda huu uliobakia sasa.
Nashukuru. Cha kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kuifanya nchi yetu iwe salama ya amani na mshikamano, na niendelee kuwashukuru Watanzania kwa subira walionayo katika kipindi hiki ambacho tumepata mvua nyingi. Kwenye kumbukumbu za historia nchi yetu, kipindi hiki tumepata mvua nyingi sana. Msimu wa vuli umeungana na msimu wa masika. Mvua za El Nino tumepata kimbunga Hidaya, na kwa upande wa miundombinu kwa kweli athari zimekuwa kubwa, lakini pamoja na athari hizi ninaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ametusaidia mambo kadhaa katika kupambana na changamoto za mvua za El Nino na kimbunga cha Hidaya. Cha kwanza ni mshukuru sana kwa kuimarisha mamlaka ya hali ya hewa TMA. Kuimarisha kitengo hiki kimewezesha serikali iweze kutoa taarifa sahihi kwa umma namna ya kuchukua tahadhari, kwa sababu mamlaka ya hali ya hewa imekuwa na uwezo mkubwa wa kutabiri, na kwa kutabiri utabiri ambao na uhalisia unasaidia serikali pamoja na wananchi wake kujipanga kuchukua tahadhari. Bila uwekezaji mkubwa upande wa mamlaka ya hali ya hewa, pengine maafa yangekuwa makubwa sana, lakini kwa uwekezaji huu serikali imeweza kujipanga pamoja na wananchi na kuzuia maafa makubwa yasitokee. Kwa hili lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. La pili, sisi upande wa Wizara ya Ujenzi tunamshukuru kwa kutuimarisha katika upande wa dharura, na katika hili kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Rais kuimarisha kitengo cha emergency cha TANROADS, na sasa hivi ninapozungumza tunajipanga kila kanda iwe na kitengo hicho ili kuwa na wepesi wa kujibu mashambulizi pale ambapo barabara zinakatika mawasiliano. Kwa hiyo kwa upande wa huku mikoa ya Kusini nipo na timu ya matengenezo ya TANROADS, mtendaji mkuu wa TANROADS, mkurugenzi wa matengenezo, mkurugenzi wa miradi. Nimekuja na crew yote na kipande ambacho kimesababisha hii barabara ikate mawasiliano ni kipande cha Somanga upande wa kuelekea Dar es Salaam, kati ya Somanga na Nangurukuru, maeneo tano Yamekatika kwa kiasi kikubwa, lakini kuanzia jana baada ya kufika nimepanga timu ya matengenezo kwa kila kituo. Kuna sasa hivi kuna mitambo, kuna mainjinia, na nimeahidi wananchi wa mikoa hii na wale ambao walikuwa kwenye safari kwamba tunahitaji masaa 72 kwa maana ya leo Jumatatu, kesho Jumanne, Jumatano usiku kazi hii ya operation ya kurudisha maeneo yaliyo katika mawasiliano tutakuwa tumeikamilisha. Kwa hiyo kuanzia Alhamisi tunatarajia maisha yataendelea kama kawaida.
Nashukuru sana mheshimiwa, lakini najua katika siku chache zijazo pengine bajeti yako itasomwa bungeni, na haya yaliyotokea kipindi hiki tunaweza tukasema hatukuyatarajia, na kuna somo kubwa tunajifunza hapa, lakini kama ulivyozungumza, ina maana kuna gharama kubwa tunaenda kuingia, na ninaambiwa vile vile sasa hivi tumeingia kwenye mpango wa kutengeneza miundombinu yetu kwa kuzingatia mabadiliko ya tabia nchi.
Ndio.
Lakini haya yote je, sijui katika bajeti yako ijayo umeyazingatia hayo au ndio utabadilisha hapa katikati baada ya yote kutokea?
Ndio. Haya tumeyazingatia, na kama ambavyo Watanzania wanafahamu, jitihada kubwa tulikuwa tumeziwekeza kwenye kujenga barabara kiwango cha lami kwa kasi ya 5G, na katika hili Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan lazima tuendelee kumshukuru kwa kazi nzuri ambayo anaifanya ya kuendeleza miundombinu ambayo iliasisiwa awamu ya 5 chini ya hayati Dr. John Pombe Magufuli. Tunaona miundombinu mikubwa hata upande wa wenzetu, upande wa uchukuzi kwa mfano SGR inaendelea, lakini sisi upande wa barabara na madaraja kazi hii imekuwa ikiendelea, ikiwemo ujenzi wa daraja la JPM Kigongo Busisi. Miaka mitatu iliyopita wakati Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani, ilikuwa ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi ilikuwa 25%, lakini hivi sasa tumefika 86% na tumejipanga kufika Disemba daraja lile la Kigongo Busisi likamilike.
Good morning. Habari za asubuhi.